Karibu mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV. Leo tunaendelea kuhabarisha, kuburudisha na kuhabarisha. Baraza la Madiwani ya Halmashauri ya Wilaya ya Masasi mkoani Mtwara limepokea na kupitisha taarifa kufungwa kwa mahesabu ya fedha ya halmashauri hiyo kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 31. Madiwani hao wamepitisha taarifa hiyo wilayani Masasi katika kikao maalum cha baraza la madiwani kilichoketi katika ukumbi wa halmashauri hiyo wilayani Masasi. Akisoma taarifa hiyo ya kufunga kwa mahesabu ya fedha ya halmashauri hiyo mbele ya madiwani hao, kaimu mweka hazina wa halmashauri hiyo Athumani Jummane.
Mtendaji Halmashauri ya wilaya ya Masasi, naomba kuwasilia taarifa ya kufungwa kwa hesabu za halmashauri ya wilaya ya Masasi kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2021 yenye kurasa 5 za kawaida pamoja na majedwali tofauti ambayo imeachwa nyuma ya kabisa hili. Kifungu cha 40 cha sheria ya fedha serikali za mitaa ya mwaka 1982, yani the Local Government Financial Act ya mwaka 82, pamoja na agizo katika kanuni za fedha za serikali za mitaa kifungu cha 31, yani the Local Authority Financial Memorandum ya mwaka 2009 inaelekeza halmashauri zote nchini kufunga hesabu yake ya mwisho wa mwaka na kuyawasilisha kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kabla au ifikapo tarehe 30 Juni tarehe 30 Septemba ya kila mwaka. Pia kwa mujibu wa kanuni na miongozo ya fedha za serikali za mitaa, yani LAFM ya mwaka 2009 na kifungu kidogo cha 30, kifungu cha 30 kifungu kidogo cha 7, taarifa ya mahesabu haya yaliyofungwa yanapaswa kuwasilishwa katika kamati ya fedha, utawala na mipango na baraza la madiwani kwa ajili ya kujadiliwa na kupitishwa, ndipo hesabu hizo ziwasilishwe kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hesabu za halmashauri za kuishia tarehe 30 Juni 2021 zimefungwa kwa kuzingatia viwango vya kimataifa vya utayarishaji wa hesabu za umma, yani International Public Sector Accounting Standard, yani IPSAS, pamoja na kanuni za fedha za serikali za mitaa, yani Local Government Financial Memorandum ya mwaka 2009 na Local Authority Accounting Manual ya mwaka 2009. Katika hesabu za halmashauri ya Masasi za kuishia 30 Juni 2021, mizania yani Statement Financial Position inaonyesha hali halisi ya halmashauri kwa tarehe 30 Juni 2021 kama ifuatavyo. Halmashauri ilimaliza mwaka wa fedha 2020/21 tarehe 30 Juni 2021 ikiwa na albaki ya jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 693 633 161 katika akaunti zote zake za BOT na NMB pamoja na akaunti za shule, vituo vya afya, zahanati na vijiji. Kwa halmashauri ilikuwa inadaiwa jumla ya shilingi milioni 553 908 108 kutoka katika taasisi mbalimbali na watumishi. Kwa halmashauri ilifunga mwaka wa fedha 2021 ikiwa na vifaa mbalimbali vilivyoko store kama madawa, shajara vyenye thamani ya shilingi milioni 370, 274 na 600. Kwa tarehe 30 Juni 2021 mali za kudumu za halmashauri yani property, plants and equipment ilikuwa na thamani ya shilingi milioni 39 210 milioni 440 na 188 kwa mchanganuo ufuatavyo. Au thamani ambayo ni halisi bilioni 30 799 696 na 341. Hata hivyo, halmashauri ina miradi inaendelea kujengwa ambayo inaendelea kukamilishwa ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 8 410 743 847. Hii kuleta thamani halisi ya majengo ambayo yako tayari, yani asset ambazo ziko tayari na ambazo zinaendelea kujengwa, kuleta thamani ya shilingi bilioni 39 210 440 188. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2021 halmashauri ilijenga au ilinunua mali za kudumu zenye thamani ya shilingi bilioni 4 584 na 34,637 ambazo zimenunuliwa kwa ruzuku kutoka serikali kuu pamoja na fedha za mapato ya ndani. Halmashauri ina hisa za shilingi milioni 8,300,000 katika kampuni ya majani ya chai, yani Tatepa. Pia halmashauri ina mtaji wa shilingi bilioni 39 bilioni sorry, halmashauri ina mtaji wa shilingi milioni 79 560,000 na 550 katika bodi ya mikopo ya serikali za mitaa. Vile vile katika hesabu zinazoishia tarehe 30 Juni 2021 mambo yafuatayo yamejitokeza. Halmashauri inadaiwa jumla ya shilingi bilioni 2 566 1 566 milioni 149 583.
ikiwa ni madeni mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kwa majina naitwa Mohamed A. Chilumba, kwenye mabano Chilumba White. Nafasi yangu ni diwani, natoka kata ya Nangoo. Kwa kweli, kwa moyo wa dhati kabisa, kutokana na taarifa ya ufungaji wa mahesabu ya mwaka nimeipokea kwa weledi mzuri, na pia nimeipongeza kutokana na uwazi ambao umewekwa kwenye ile taarifa, kiasi ambacho katika kila kipengele imeainisha kwa kila jambo ambalo halmashauri imeweza kujikita katika matumizi ya pesa ya serikali na pia na pesa ya mapato ya ndani. Imegusa katika kila miradi ambayo imetakiwa hasa ifanye utekelezaji.